Na rasmi anamtambulisha mwanamuziki ambaye yupo chini yake.
Right.
Tukasema hatuwezi tukafanya interview na Nally ila Azam TV iwe official.
Right.
Tumefanya interview na muasisi.
Asante.
Alafu tunataka kwa heshima umtambulishe.
Na
Tunaanzaga na Masters@work.
Masters@work.
Masters@work presenting Nally. Nally Chuga Princess.
Oh! Nally, karibu sana kwenye Showcase.
Masters at Work.
Asante sana.
Na ni mara yako ya kwanza Azam TV na una bahati ya kipekee kwenye showcase ya kwanza ya muasisi.
Muasisi.
That's a bless.
Umeweka rekodi.
Kabisa.
Yeah. Karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni miongoni mwa wanamuziki ambao unaingia kwenye game lakini effort yako inaonekana. Before hujaingia tulikuwa tunazungumza na Taji hapa kujua alikuwa na wapi, ulikuwa unafanya nini na nini na nini na vitu kama hivyo, lakini tungependa kusikia kutoka kwako.
Ah, okay. Mimi na muasisi tulikutana 2016 17. Yes. At that time mimi nilikuwa ni dancer na video vixen, nilikuwa nafanya vitu vingi vingi, modeling, yani najichanganya ili mradi niweze kutengeneza maisha in one way or another. Kwa hiyo nilikuwa dancer na pia nilikuwa naimba on the other side, but sikuwa na ile push. Vyote hivyo nilikuwa navifanya ili mradi nipate zile connections.
Unaweza ukatoa nywele zako kidogo pembeni ya mic hapa. Yes. Na hiyo nyingine isogeze nyuma ili mic iwe peke yake. Yes. Ah! Kuna kitu IK.
Na hiyo
Unakumbuka nani, Rihanna?
Yes.
Wakati tunamwangalia Rihanna, mwangalie Nally. Na kwa nini Taji alikuwa anapenda?
Alichagua hiyo wimbo.
Yes, kuna vitu. Tuendelee, tuendelee.
Kuna some details.
Okay. Kwa hiyo nilikuwa naimba. Kwa hiyo mwanzo nilivyotambulishwa kwake nikaambiwa huyu ni alikuwa mtangazaji and watu wanavyomfahamu. Kwa hiyo nikampelekea wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa unaitwa Nyanga Nyanga, nimemshirikisha Sheila Kismart. Akaniambia hujui kuimba. So akanipotezea just like that. Lakini mimi sikukata tamaa kusema kwamba okay, sijui kuimba ndo niache. Nikafanya wimbo mwingine, nikamfikishia, akaupenda. Then akaniambia nitakupatia pesa uende studio. Akanipatia pesa niende studio, akaniambia nimletee kazi. Kwa hizo expectation alijua kwamba sitarudi kwa sababu kwa tulivyokuwa tunazungumza, ananiambia watu wengi anawapatia hela waende studio na nini, wanamletea maneno mengi, watarudi tena, watarudi lakini hawatarudi na kazi, watarudi na maneno ili mradi wapate kitu kingine.
Watarudi.
So mimi nilienda studio nikamletea kazi, akaipenda, tukaingia tukashoot video. Nadhani nilijenga uaminifu ambao mpaka leo sasa tunafanya kazi pamoja. Yes.
Kitu gani ambacho umekigundua ndani ya muda mfupi ulivyomjua Master kwa namna ambayo umekutana? Wewe kama msanii ambaye pengine una vitu vingi vya kumweleza msanii ambaye anapambana kama wewe, haamini katika kupambana, yeye anaamini pengine mziki ni very easy, nikikutana na fulani nikimwambia ni rekodi bla bla inatokea. Yani
It's really hard kwa msanii ukiwa unaanza. Just imagine mimi nimeanza kutokea 2014, 15. Na hapo ndo nimeanza ile kuanza kudance na nini na vitu kama hivyo. Na mpaka leo still bado I'm hustling kufika sehemu ambayo natakiwa, naona mimi nitakuwa ndo nimefanikiwa. Sasa mtu akija ananiandikia Instagram DM au anamwandikia message, namuomba bwana nisaidie, mimi ni msanii naimba, niko hapa hii sijui Igunga, sijui niko Moshi huku ndani ndani naimba na nini, anaona it will be easy. Anapiga simu kwamba ah, mimi nataka kutoka, natafuta management. Management hazitafutwi hivyo kwa kupiga simu na kumwambia mimi nina wimbo sijui nimerekodi mmoja mbili tatu. No, you need to hustle for it. Inabidi uhangaike, uonyeshe kwamba umefanya kitu fulani. Mimi nilianza kufanya kwa kipindi hicho nilikuwa nasikiliza radio actually, alikuwa anahojiwa Mwana FA. Akasema siwezi kumsaidia msanii from nowhere, nimekutana naye tu barabarani akaniambia mimi naimba nikamsaidia. What I'm gonna do is nikuone umehangaika, umeanza,
Umeonyesha kitu, yeah.
Umeshaanza kitu. Yeah.
Then mimi kwenye pale ulipoanza mimi nitaangalia na kusogeza wapi. Sio tu uje uniambie nikusaidie na mimi sitakuwa naweza kusaidia kwa sababu mimi mwenyewe nimehangaika mpaka pale nilipofikia. Sijaamka asubuhi nikawa hivi. So na mimi nikapata akili ya kwamba okay, Siwezi kumwambia mtu mimi naimba natafuta management nikafanikiwa hapo hapo. So ndo nilipoamua kuanza kufanya vitu tofauti tofauti, kuigiza, kudance, hata kama sio passion yako, lakini unasema okay, nitamuonyeshaje watu kwamba mimi naweza kufanya hichi kitu fulani bila kuanza.
Unafanya ile
So nikaanza kufanya hichi na hichi na hichi na hichi mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Nina management kwamba sijaipata tu kirahisi rahisi.
Umeihangaikia.
Yes, nimeihangaikia.
Yes, so mbali napo wasanii wengi sana wa Chuga Princess wengi ambao wewe unawakilisha wote. Wao wapo kwenye industry kwamba wao wana rap, ni rappers wengi ambao tunawajua, right? Kwa nini wewe umekuja, yani kwa nini ulichagua njia hiyo? Kwa nini nayo usingekuja like, yani una rap zaidi ya muasisi hapa, yani tujue sasa huyu mtu amefika hapa, imekuwa tofauti.
Everything's supposed to be different. Sio kila biashara inatakiwa ifanane na mwenzake, sio kwamba unauza duka la nguo hapa akapangana Azam nzima inauza nguo na unaelewa. Kwa hiyo sikuwa napenda kurap. Nilikuwa napenda kuimba since I was young. Nilikuwa napenda sana kuimba. Nimeimba kwenye matamasha yale ya shule, graduations na nini kuanzia msingi mpaka sekondari. So nikaona kuimba ndo kitu ambacho mimi ninacho. Ni wa tofauti sana. Naweza nikawa nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, lakini kuna malezi ambayo hayakuwa yale ya kuwa gangster.
Yes, ya Kiarusha.
Yeah, yes. Kwa hiyo that's it. Mimi kilichokuwa damuni kwangu ni kuimba.
Ni kuimba, sio
Yes.
Umezaliwa kwenye familia ya muziki au wewe unakuja kuitambulisha familia mpya ya muziki?
Naweza kusema nimezaliwa kwenye familia ya muziki kwa sababu, do you remember that story?
Waelezee.
Oh.
Mimi naijua.
Can you help me out?
Mzee alikuwa anapenda sana muziki, alikuwa akosekani kabisa kwenye kumbi. Na alikuwa ni mkaribu sana wa wanamuziki wa bendi karibu wote, bendi zote ambazo zilikuwa haswa zikienda Arusha, basi anakuwa kama mwenyeji.
Mmezaliwa wangapi Nally kwenu?
Kwa baba na mama niko peke yangu.
Okay.
Yes, lakini kwa upande wa baba nina ndugu na kwa mama nina ndugu zangu. Yes.
Taji, mna wasanii wangapi mpaka sasa hivi?
Nadhani tuna wasanii tunaweza tukafika mpaka 9, eh? Si ndio, eh? Ambao sio hawapo chini ya Masters@work.
Okay.
Lakini walikuwa kwenye mradi wa pamoja. Yaani mimi ni mkurugenzi wa lebo, yeye ni meneja wa lebo.
Okay.
La katika swali lako zuri sana.
Yes.
Na sio kwa wasichana peke yake, kwa wanaume pia vile vile.
Yes.
Ya kwamba kumjenga huyu aweze kuelewa ushindani ni kitu gani.
Yeah.
Yeye ana, na kwa sababu yeye ni kijana, yeye ni meneja wa ule mradi wa pamoja.
Yes. Okay.
Kwa hiyo msanii akifanikiwa kupokelewa kwa hisia zetu kwamba huyu mzuri, tunapokea kazi nyingi sana. Sema huyu mzuri, basi tunamuingiza ndani ya pamoja, lakini tunamwacha ndani ya management yake.
Okay.
Sure.
Kwa hiyo wapo 9 na umeshirikiana na kama 6 kwenye EP yake mpya.
Okay.
In fact wote tumeshirikiana nao kwa pamoja. Huyu ana nyimbo za ziada ambazo zipo huko na The Year Man na kadhalika, ambazo sio albamu yake au hazipo kwenye akaunti zake yeye peke yake. Kwa nadhani wanafika mpaka 9 au 10 hivi.
Okay.
Wavulana kwa wasichana.
Naomba utambulishe au nani nakutambulisha?
Any owner anaweza
Tuko na CEO, na manager.
All right. Na sisi.
Hata tuzungumze mwasisi au utambulishe.
Napenda kutambulisha wimbo unaitwa Take Me. Kama hivyo mnaweza mkamchukua kama mnapenda au vipi?
Kidding?
Na mara hii tumemgawa Uganda. Mbarara.
Okay.
Kwa msanii ambaye aliwasiliana na sisi kupitia mitandao.
Sure.
Anaitwa CJ Champion.
CJ Champion.
Kutoka Mbarara, Uganda. Mbarara ni magharibi. Sio mashariki ya Kampala.
Magharibi.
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 Yes.
Kwa hiyo Uganda kimziki imegawanyika kimagharibi na mashariki.
Okay.
Kuna wasanii wa Kampala huku na maeneo mengine Na magharibi.
Na magharibi.
Kwa hiyo yeye ana jina lake kwa upande wa kule.
Okay.
Wasanii wengi wanakuja Tanzania kufanya mziki. Kwa hiyo tukamkaribisha, tukawa mwenyeji wake kabisa.
Okay.
Wow, nice.
Tukamuingiza studio na tumemlipia nyimbo kama 2 hivi ambazo alitaka mguso wa Bongo Flava, tukamwandikia na kumfundisha Kiswahili kidogo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tukaja na idea ya Take Me, kwa maana ya kwamba mziki tunataka uende Uganda upigwe, lakini pia anamkaribisha Nally Mbarara, Ambapo kiutamaduni atampa sijui matoke ya kule na nini.
Mbarara. Wow.
Yeah. Na video imetengenezwa na director ambaye ni Mrwanda Anaitwa Triz.
Take Me.
Pia yupo nchini anafanya kazi zake chini ya makampuni mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni collaboration na haikuwa na gharama zozote. Ilikuwa ni shilingi ngapi tumetumia?
A million maybe.
Kama about a million?
Yes.
Yeah, labda kwa sababu ya kulipia vifaa na vitu vingine kama.
Na audio nani amefanya?
Audio amefanya mtu wetu wa daima wa kudumu ambaye nilimpa huyo hela akaenda kutengeneza kwa producer Perfect.
Perfect.
Na kwa miaka sasa hivi 4 tumeendelea kushikamana naye na kumkuza na yeye, and I hope kwamba atakuja kuwa one of the best producers Tanzania.
Okay. Kama tutashirikiana na watu wengine wakishirikiana kusapoti mziki wa nyumbani na kwa hiki ambacho kakionyesha collab ya Tanzania na Uganda, basi ni levels nyingine. Ndio maana nikasema nakuona mbali sana baada ya hapo. Kwa siamini unaweza ukaniangusha baada ya Take Me ukadrop au ukaflop.
No, no.
Hapana. Chuga Princess.
Kabisa.
No, after Take Me tulienda kwenye EP ambayo bado haina video. Lakini pia soon tuta release video ya Cool Down.
Okay. Alafu kingine napenda unavyoongea, unaongea kistar. Sio, unanielewa? Yaani
TC. Sasa TC.
hivi Taji amekuambia kitu kama hiko?
Mafunzo.
Basi.
Mafunzo ya muasisi.
Mafunzo.
Yaani you are a star girl.
Thank you.
Makofi kwako kidogo.
Tunaongea na muasisi, kumbuka tuko na muasisi sisi hapa.
Najua.
Unalijua lakini hilo.
Najua vizuri Kwa hiyo inawezekana tutarudi huko.
Tumeanza na kina Ray C. Amen.
Kitu gani ambacho unakiona kwa Nally sasa baada ya Take Me?
Mimi nachokiona ni watu kumsikiliza tu na kujaribu kumzoea.
Sawa.
Haswa EP yake mpya ambayo tunaweza sisi tukasema tumeweka Boomplay peke yake.
Okay.
Okay.
Haina videos na ni makusudi kwa mimi naweza kana namkwamisha sana Nally. Kuna vitu vingi sana navifanya kiasisi asisi ambavyo kisoko la leo haitakiwi kufanywa hivyo.
Haitakiwi kuwa hivyo. Yes.
Mbea EP yako nzuri kiasi ambacho tuiweke Boomplay peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Mtu ambaye anataka mziki ataifuata kule.
Ataifuata kule.
Iwe na thamani na value.
Lakini pia anaanza kuona matokeo ya watu kuisikiliza kule. Akaunti yake inaanza kusoma.
Okay.
Umeelewa? Tungeitoa free tu tunaisambaza kila sehemu, hata radio hatujaipeleka.
Ingekuwa ni hakuna end result.
Kwa hiyo ujumbe wetu huo unasema nenda kamsikilize. Kama unataka kamsikilize.
Kamsikilize kule.
Okay.
Hasa tunaona namba zinaanza kuongezeka.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba ni somo kwake na kwa wasanii wengine kwamba amini, jiweke sehemu fulani, alafu promotion ndo ambayo inatumia pesa nyingi sana, iwe tu kuwaelekeza watu pale.
Okay.
Okay.
Lakini ukianza kugombana na watu wa radio, watu wa TV, hayo mapambano labda hayawezi kukubariki sana. Labda uwe mwasisi unaweza kujitutumua.
Kama hujafikia level kuwa mwasisi,
Yeah, lakini
ngumu kidogo.
hawezi mtu kukusikiliza.
Watu wamsikilize, wanaweza wakashangaa wakampenda sana.
Okay.
Na pia kabla sijasahau wimbo wa ni The Boss Bay ama Boss Bay?
Bossy Bay.
Kiukweli mimi huo ndo wimbo wangu pendwa.
Oh.
Kwa kweli mimi tu mwanzo.
Me Take Me.
Nimejitahidi kufanya ile dance challenge peke yangu lakini nimeshindwa, lakini since Nally tuko naye hapa.
Ile ni ya mapiano.
Trust me, nitarudia.
Hiyo dance challenge inahitaji mwanamke na mwanaume, mwanamke peke yake.
Yeah, amapiano.
Unaona?
Kama tufanye wote au?
Yeah, itakuwa good idea.
Tufanye mimi na wewe.
Mtaitrendisha ngoma yani.
Kiukweli hiyo mapiano na hiyo The Boss Bay ni ngoma nzuri.
Kweli eh?
Sana.
Oh, wow.
Nashangaa mbona sijaisikia mkiisema ama lipo, lakini
No. Yani tumeiacha hiyo tumeipeleka kwa ma DJs.
Okay.
Peke yake. Hatuipeleka radio popote pale. Kwa hiyo tunakuja na mifumo tofauti.
That's why, ndo maana.
Labda niseme kitu kimoja kwamba iwe somo kwa wasanii kwamba sisi tumeamua hatutaki kukurupuka kuwa wakubwa.
Wakubwa.
Tunajenga fan base, tunajenga mashabiki taratibu.
Kwa sababu kuwa mkubwa sio issue. Issue ni ku maintain ule ukubwa, kuvaa, kuishi ule ukubwa kila siku.
Issue ni ku-maintain ule ukubwa, kuvaa, Vinginevyo ndio maana wasanii kama hasa wa kike wanakuwa wanakuja kushindwa baadaye.
Wanaanza vizuri kabisa lakini kwa siku Wana channel
Alafu mambo yanakuwa magumu. Mara umeitwa Arusha, mara umeitwa sehemu fulani, umesafiri, umefanya nini. Hata models ambao mimi nimefanya nao kazi huwa wanachoka ile kazi kama wakiwa wakubwa.
Ikitokea Taji una kazi za ushereheshaji. Alafu Nally kuna sehemu anatakiwa kwenda, lakini anatakiwa kwenda na manager. Utafanyaje?
Ana meneja wake wa shughuli kama hizo.
Okay. Okay.
Anaitwa Lulu ama Mile.
Okay.
Ambapo Kuna wakati ambapo msichana anachukua kwenda kufanya vitu kisichana.
Na msichana, okay.
Kisichana, sure.
Kwa hiyo hao wawili wameshashibana. Kwa mimi mkurugenzi, yeye ana personal manager wake
Okay.
Okay.
ambaye ndio anasimamia mikataba, mauzo.
Kwa ukimtafuta Nally kwa ajili ya interview unawasiliana na manager wake au unapiga kwa mkurugenzi?
Ikija kwangu mimi nairusha kwao.
Wow.
Okay.
Yani kwa sababu watu wengi wanaweza kunipata urahisi kunifikia mimi.
Kwa sababu wamekuzoea, yes.
Lakini nairusha kwao alafu wao wanafanya wenyewe. Kwa hiyo huwa tunaachana.
Sawa.
Hata kimkoa kwa kazi na nini, sio lazima tuwe tuko pamoja.
Nally, baba na mama wote ni wa Arusha?
Hapana.
Yes, ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria.
Ila tisi
Eti, eh?
Haiwezekani wao wa Arusha afu wawe TZ.
unachokitafuta utakipata.
Eh?
Yaani unachokitafuta utakipata.
Ah, si nimeuliza.
Mwana qualified, mwana kuligeti.
Kuli wanakupoligate. Eh.
Hebu ambie bwana, wape siri.
Eh, tuambie, tuambie, tuambie.
Eh?
Do I have a secret?
Mama, mama, mama.
Ah, okay. Mama originally si Mtanzania, but
Okay.
Ni mwapi?
ni Rwanda and Singida.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Jibu lako umeridhika nalo?
Naomba nikupe mkono.
Tutazungumza
Tutazungumza.
hivi sana, yani muda wote na niko hivi.
Okay.
Yani nataka tusikilize mziki muda wote, tumetumiwa kitu tukisikilize, tuingie studio, tuwaze, tupange. Yani sijawahi, siwezi ku slow down, siwezi kupunguza mwendo.
Okay.
Kwa hiyo nadhani inakuwa inaleta shida kidogo kwa sababu ndio mziki una stress nyingi sana, mnatoa kazi nzuri alafu matarajio
Yeah.
Exactly.
yake hayafikiwi, haupigwi, haupokelewi.
Yeah.
Kuna watu wachache wanaowasaidia, mnaona kama hivi tunaweza tukapata fursa. Then unajiuliza tunakosea nini, yani kwa nini baraka hizo haziji? And then bado hapo hapo inabidi tuendelee.
Sawa. Wewe ushatuambia kwamba namba ziko 6, unasubiri 7 ya mwisho.
Saba ya mwisho.
Kwa hiyo
Ngoja nianze kujifunza jinsi ya kutengeneza XYZ.
Master T, thank you so much brother.
Asante, tunashukuru sana. Asante,
Asante sana kwa namna ambavyo ilikuwa ni short notice, lakini sema tunatamani show ya kwanza awe mtu mkubwa sana. Alafu kwa sababu tuligundua kuna kitu kipo pembeni yako, tukasema ndio hiyo sehemu pekee ya
Asante.
Ya ku Yes.
kuanza kukitambulisha na sisi kukipa nafasi.
Okay. Asante, nashukuru sana.
Kwa tuna reason behind kwamba huyu mmeona kitu kilichopo kwake.
Why you? Akisema mwasisi anamaanisha
Na take me, na take me sio kitu kidogo unajua.
Asante.
Yeah, tunaamini na kwa sababu mimi mwenyewe nasimamia playlist kwa najua itapata rotation ya kutosha.
Weye.
imefika mahali pake, yani imefika.
Imefika sehemu yake.
Asante, naomba mwape na wengi wengine. Mimi moyo wangu ulivyo,
Yani imefika.
Sisi kazi nzuri bila kujali ni nani,
wapeni na wengine nafasi, yes.
Inajiuza yenyewe, inajitembeza yenyewe.
tuna support. Umeona wakati tunafungua show tumecheza wimbo wa kijana anaitwa Angetaina.
Super Media. Nimesikia wimbo mzuri sana.
Ni kijana mpya kabisa, lakini pia naye amestruggle muda mrefu.
Yes. Safi.
Kwa hiyo ukasema acha tumtambulishe.
Sawa. Basi naomba sisi kama management yetu na ule mradi wa pamoja tuwe tunawaletea hawa wasanii.
Yes.
Asante
Karibu sana.
Sawa, eh?
kabisa. Yes.
Karibu sana.
Haya, wana kazi nzuri sana.
Yeah.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana. Mpaka sasa kwa jinsi ambavyo Taji ameishi na sisi tumembless. Shukrani sana mtazamaji wa UTV, ulikuwa nami naitwa Timothy Chelula KTC aka mtoto Mlali. Nilikuwa na IK
Irene Aule, yes, aka Star IK the host.
Wajina?
Official Nally TZ and account zote za kununua na kuuza mziki mitandao yote ya kijamii ni Nally Chuga Princess.
Wow.
Taji ongera. Taji akaunti yako ya Instagram.
Taji Liundi.
Shukrani sana.
Taji Liundi.
Nadhani nitaongezea mwasisi.
Mwasisi.
Mwasisi, yeah.
Yeah.
Taji Liundi pale ongezea mwasisi.
Nimesema watu wataona, ngoja nitabadilisha haraka.
Mimi unaweza kunifollow kwa akaunti yangu ya Twitter, Instagram na Facebook naitwa Timothy Chelula. Lakini vile vile usiache kufollow akaunti ya Azam TV TZ Instagram, Twitter, lakini pia kusubscribe YouTube account. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa UTV. Tukutane next time. Bye bye.